Nilipata bahati ya kuja na kikosi cha Yanga kutoka Dar es Salaam mpaka Dubai na Dubai mpaka Tunisia. Kwa hiyo toka siku ya kwanza ambao wanafika hapa Tunis, nilikuwa ni moja kati ya watu ambao walishuhudia mazoezi ya kwanza ambayo ilikuwa ni mazoezi mepesi mepesi ya kuogelea kwenye maji ya uvuguvugu, na siku ya pili walifanya ile Cooper test, mazoezi ya kupasua kifua ambayo ilikuwa ni mazoezi magumu sana kwa mujibu wa wachezaji ambao nimezungumza nao. Na siku ya tatu tuliona wakiendelea kujenga ile physique pamoja na mazoezi mengine ambayo yalikuwa yanasimamiwa na walimu. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, session mbalimbali zimekuwa zikibadilika, na ukizungumza pia na mchezaji mmoja mmoja, kwa upande mwingine wanakuambia wanakwenda kupata ushindi ama sare. Kumbuka Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameahidi sare ina bonus yake, ushindi una bonus yake. Kwa hiyo hii ni kama vile imewa motivate kwa sababu wenyewe wanakuambia ni kitu kipya hakijai kutokea, ilikuwa tu bonus kwenye upande wa ushindi. Na kwa nini amefanya hivyo? Anasema ni kutokana na mechi za ugenini kwenye michuano hii ya Afrika zinakuwa ni ngumu sana, sare pia inakuwa ina thamani kubwa. So kwangu mimi naona morale iko juu, na ukiniuliza naona hawezi kwenda kupata matokeo mengine tofauti na hayo ambao wenyewe wameahidi, ila hayo mengine yakitokea basi that's football. Unajua saa nyingine unaweza ukawa una mbinu nzuri, unaweza ukawa una kila kitu, wachezaji wazuri, lakini football imekuwa ina maajabu yake. Ndio inasema kwamba mpira wa miguu huwa hautabiriki. Lakini kwenye upande wa kambi ya Yanga sofa ambapo wamefikia hapa Golden Carthage na hata mazoezini kule ambapo wanafanyia Olympic Stade Rades, wameonyesha kabisa kwamba ni timu ambayo inahitaji alama tatu ama alama moja.
Naam. Kama ulivyosema kwamba Yanga wana matokeo zaidi ya kuondoka na alama tatu hapa katika uwanja huu wa ugenini. Unafikiri ni kipi hasa kilichotengeneza hali ya kujiamini kwa upande wa klabu ya Yanga kiasi kwamba akisema kwamba matokeo walionayo hapa ni aina moja tu?
No, sio aina moja. Umesema kati ya alama tatu ama alama moja. Kwa hiyo ni matokeo ya aina mbili, kwa sababu hawataki kujiweka kwenye losing side. Unajua ukiwa unajiweka kwamba wewe unakwenda kupoteza mchezo, utakwenda kupoteza kweli. Wanakwambia aim higher. Wewe siku zote sema kwamba mimi nataka alama 100. Ukidondoka upate 90, ukidondoka upate 70, lakini sio unasema mimi hata nikipata C, kwa wale wasomi watakuwa naelewa unataka 50 mara unapata F. Kwa hiyo mimi nawaelewa sana wanaposema hivyo kwamba wamekuja kutafuta matokeo, na hiyo ndo mentality ya timu kubwa. Kama unataka kuwa na ukubwa huo, unataka kuingia kwenye kampu la timu kubwa za barani Afrika, anza kuokota alama hata moja katika mechi za ugenini, alafu katika zile alama 9 za pale Dar es Salaam ambapo ni Tanzania, basi uokote zote 9, na ukipata tu moja hata ugenini utakuwa na alama 10. Mara nyingi timu ikifikisha alama 10 kwenye hatua ya makundi ni timu ambayo tunasema hii inakwenda kwenye hatua ya robo finali. Ni timu chache sana ambazo zishawahi kufikisha alama 10 kwenye hatua makundi ya kombe la shirikisho alafu hazikuingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo target ni alama 10, walau kwanza upate ugenini na nyingine zile za nyumbani. Ndio maana unaona hata Yanga wameweka ile Super Sunday dhidi ya TP Mazembe. Ni mechi ambayo ipo mbali kidogo kuliko US Monastir, lakini wameshaanza kuitolea macho, wameshaanza kuiwekea focus, na wakiwa wanajua kabisa kwamba ni mechi ya umuhimu sana kuanza kushinda pia katika mchezo wako wa kwanza ule wa nyumbani. Hayo ndo mapambano ambayo nawaelewa Yanga kwa namna ambavyo wamejipanga, kwa namna ambavyo wana kiu ya kupata matokeo hapa Tunis. Alafu kuna ile self motivation kwamba sio mara yao ya kwanza itakuwa kupata alama zote tatu ama kupata matokeo mazuri ambayo watakaweza kuwavusha. Kumbuka walishinda dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo na sio muda mrefu, unajua kuna ushindi ambao uliupata labda mwaka 1998, mwaka 2000. No, Yanga wameshinda sidhani kama imeshapita hata miezi 6 toka wamepata ushindi dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba ni hivi karibuni waliondoka na ushindi kwenye ardhi hii, kwenye uwanja ule ule. Alafu US Monastir hawatumii uwanja wa Stade de Rades. US Monastir uwanja wao umefungiwa ama haujakidhi vigezo vya kushiriki michuano ile ya CAF. Kwa hiyo watakuja kwenye neutral ground wenyewe ambao sio uwanja wao. Sio hiyo pia kidogo inawapa nguvu Yanga, tofauti kucheza na Esperance de Tunis ama kucheza na Club Africain ambao ndio wenye jiji hili la Tunis.
Unafikiri kuna ugumu Kiasi gani kwa klabu ya Yanga pamoja na mpinzani, kwa sababu hawa wote wanakutana ni vinara kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, lakini hawa pia katika ligi yao huku US Monastir ndio wanaoongoza mpaka hivi sasa. Ugumu na uwepesi utakuwa ni wapi? Kwa sababu defensive line ya US Monastir iko vizuri kiasi kwamba imeruhusu idadi ndogo ya mabao. Unaona safu ya ushambuliaji ya Yanga ikienda kuisumbua safu ya ulinzi ya US Monastir?
Kwanza kwa takwimu tu ni mkumbusha hapa mtazamaji wa Ayoma TV ni kwamba ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League ndio ligi ya tano kwa ubora Afrika. Sawa sawa, kwa takwimu zilizotolewa hivi karibuni, ligi ya tano, ligi ya Tunisia ni ligi ya nane. Kwa hiyo kwa picha tayari kwamba ligi yetu ni ngumu, ligi yetu ni bora na ime take over ama imeipita pia Tunisia kwa siku za hivi karibuni. Tusiende kwenye historia. Kwenye historia huko zamani Tunisia walikuwa msimamo wao wa table ama msimamo wao wa ligi kuu ulikuwa ni mmoja kama ulivyokuwa Tanzania bara. Lakini sasa hivi ligi hii pia nadhani imepoteza ubora kidogo kutokana na aina ama mfumo ambao wali introduce miaka miwili hii iliyopita. Wameweka mfumo wa makundi. Yaani kuna kundi A ambalo ukitazama hapa kundi A kinara wake ni Esperance de Tunis. Humo ndani utakuta timu kama Etoile du Sahel, Magharibi, hawa ni Tetouan, kuna CA Bizertin, AS Hamas na Sheba. Hilo ni kundi A. Lakini nenda katika kundi B ambalo ndo anaongoza US Monastir. Wapo kina Ben Guerdane, Olympique Beja, Club Africain, Metlo, Suleiman, EOC Bozid pamoja na Rejesh. Kwangu mimi naweza nikasema US Monastir ndio anaongoza kundi, lakini kwa timu hizi ambazo nimezitaja, timu ambayo inaonekana ni ngumu na ilikuwa inafanya vizuri kwa siku za hivi karibuni ni Club Africain. Lakini angalia kundi ambayo anaongoza Etoile, I mean anaongoza Esperance de Tunis kwenye kundi A. Yupo Etoile du Sahel, yupo CS Sfaxien. Hizi ni timu ngumu kweli kweli. Kwa hiyo challenge ambayo anaipata Esperance de Tunis ambaye ana alama 25 inakupa picha kabisa kwamba ni moja kati ya makundi ana alama 31 Esperance de Tunis. Hili ni kundi gumu sana, lakini US Monastir pamoja na kuwa na kundi ambalo sio gumu sana kwa upande wangu amefikisha alama 29. Nataka kusema nini? Sio kwamba wamekuwa bora sana ukilinganisha na ule ubora ambao kama tungeweka kwenye kundi moja. Kwangu mimi ungekaa kwenye kundi moja ama ungekuwa kwenye table moja, hawa US Monastir wangepata shida. Kwa sababu gani? Kwenye kundi A, Etoile du Sahel yupo nafasi ya pili, ana alama 29. Ni alama ambazo anaziongoza kundi US Monastir kwenye kundi B. Lakini mwangalie mtu ambaye anashika nafasi ya tatu ambaye ni Toto, of course amepitwa, ana alama 18, lakini ni kutokana na aina kundi aliyokuwepo. Kwa upande wa US Monastir nadhani ni kama vile kundi lao lina watu ambao viwango vyao vingi vinafanana. So sio kwamba fungiki, wanafungika. Ni timu ambayo inaruhusu ndio magoli, ni timu ambayo labda pia haijapata hiyo test ya kuweza kupambana na timu nyingine ambazo ni ngumu zaidi kwenye hatua hii, na ni challenge pia kwa wachezaji kama Fiston Kalala Mayele, ni challenge pia kwa timu nzima ya Yanga kuona namna gani wanakwenda ku break defense ya US Monastir, na kitu ambacho ni inasifika sana kwenye transition. Wakati wa kufanya transition ya hatari kweli kweli. Wana mchezaji wao pale ambaye anacheza namba 8, saa nyingine anacheza kama namba 10, amekuwa ni mchezaji hatari sana, raia wa Niger. Kwa hiyo ni watu wa kuweza kuchungwa. Mmoja kati ya wachezaji ni huyo ambaye amekuwa akichukua mipira na kwenda kushambulia kwa kasi zaidi.
Ni tahadhari ipi sasa Yanga wanatakiwa kuichukua pindi wanapoingia katika uwanja huu wa Olympic ambao uwanja uliwapa matokeo ya kuvuka katika hatua hii ya makundi, na sasa wapo katika hatua ya makundi wanaitafuta robo fainali? Kipi hasa wanatakiwa kuzingatia na yapi hasa wanatakiwa kuyarekebisha kabla ya kuingia uwanjani?
Kwa bahati nzuri sana jana Yanga walitazama mechi kati ya Raja dhidi ya Vipers. Ni mechi ambayo Vipers aliondoka kila goli 5-0, lakini kwa kipindi cha dakika 30 ile mechi ilikuwa tayari.
Tumeshafikia kama vile full time kutokana na aina ya uchezaji wa Vipers walivyokuwa wanacheza. Walikuwa wakabi, walikuwa hawashambulii. Kwa hiyo ni kama walikuwa all over the place wakiwaachia Raja wacheze. Ugenini siku zote Afrika lazima ucheze kwa nidhamu, na siwezi kuwafundisha chochote Yanga. Yanga wanafahamu kila kitu, yaani tahadhari ambazo mimi naweza nikazitaja tamia, lakini kocha Kaze, kocha Nabi wanafahamu nini haswa ambacho cha kuweza kufanya kwenye michezo ya ugenini kwenye hatua yoyote, iwe ni ya playoff ama iwe ya kwenye group stage. So kwa videos walizoziangalia za US Monastir, moja kati ya session ambazo labda hazijaripotiwa sana ni hiyo ya video, lakini Yanga wamekuwa kistudy US Monastir na wanasema sio hapa tu kwa sababu wamefika Tunisia, toka walivyopangwa nao wamekuwa wakiwaangalia kwa sababu walishafahamu kwamba hii itakuwa ndio mechi ya kwanza ya hatua ya makundi. So kwenye upande wa tahadhari nadhani tumwachie kocha na benchi lake la ufundi, watajua tahadhari gani za kuweza kuchukua.
Mwisho, japo sio kwa umuhimu, katika kundi D alopangwa Young Africans, unamuona akipita katika hatua ya robo finali?
Huo ni utabiri. Huo ni utabiri. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa anasema lake. Mimi niseme tunawaombea wapite. Yeah, tunawaombea kila laheri wapite ama wasonge mbele. Timu walizopangwa nazo Monastir, Bamako, TP Mazembe, Giant ni mmoja tu pale. Ni TP Mazembe. Bas, wala hakuna kung'ata maneno. Giant ni mmoja tu, TP Mazembe ambaye unapozungumzia hatua ya michuano ya CAF iwe ni especially Champions League kwa sababu ndo amekuwa akishiriki mara kwa mara, ni giant kweli kweli. Kwenye kipindi cha miaka fulani hapa alikuwa ametawala hadi hata hizi nchi za kaskazini ambao sisi tunawaita Waarabu walikuwa watamani kupangwa naye. So giant ni mmoja tu, TP Mazembe. The rest winners takes all.
Shukrani sana.
Shukran.